Tuangazie taarifa nyingine. Hii ni kuhusiana na muungano wa kutetea maslahi ya watu wenye ulemavu nchini NCP-CDK ambao umemtaka waziri wa afya Aden Duale kuomba msamaha kwa matamshi yake ya chuki dhidi ya jamii za Mlima Kenya. Katibu mkuu wa muungano huo Ibrahim Adan Ibrahim amesema ya kwamba matamshi haya ya uchochezi yanaweza kuhatarisha amani, haswa kipindi hiki tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
When such utterances is spread across the country, the person with disability and the parent of children with disability, they will go to watakuja wataumia. Kuna watoto wa mlemavu wengi hata hawana hata parent wao wako kwa depression kwa ajili ya mambo ya matibabu ambaye hata inakuwa hali pesa ya juu sana. Hata watoto wengi sahi they are not even hawako registered with NCPWD. Please do something as a minister instead of na uende uombe msamaha ya public servant. As a public servant uko hapa kuhudumia kila mtu for their service. Ukiona wewe wakihisia that you umemuudhi hawa, go and apologize them, hata even if you are not even hujakosea.